Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Tunaona hali ya hewa ilivyo sasa katika jiji la Mbeya na maeneo mengine. Hali ya joto iko katika hali kama hii. Labda sijui utabiri unasemaje juu ya hali hii na msimu wa mvua ukoje katika maeneo haya?
Nashukuru sana ndugu watangazaji. Kwa jina naitwa Isa E. Hamadi. Mimi ni meneja wa kanda mamlaka ya hali ya hewa kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa yetu hii ya Iringa, Njombe, Mbeya hapa Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Hii ni mikoa tegemezi kwa kweli ya chakula katika nchi yetu, tunaita ni ghala la chakula la nchi yetu. Utabiri wa msimu ambao ulitangazwa na mkurugenzi mkuu Dr. Agnes Kijazi tarehe 10 mwezi wa 10 wa maeneo haya ya nyanda za juu kusini na yale mengine ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka, ulisema kwamba katika maeneo ya kwetu huku ya nyanda za juu kusini magharibi mvua zitakuwa za juu ya wastani, na kama zitapungua zitafikia pale wastani. Kwa maana hiyo, kwa lugha iliyo rahisi ni kwamba tutakuwa na mvua nyingi kwa mwaka huu kupita zile za mwaka jana, na tulitegemea kwamba mvua hizi zitaanza ndani ya wiki ya pili ya mwezi wa Novemba katika ardhi
Hali hii ya joto tunayoishuhudia ndio inaweza kuwa ni dalili mojawapo ya kuwepo kwa mvua nyingi kwa mwaka huu.
ya tunasema kitaalamu kwamba hewa yenye maji ndio ambayo inakuwa na joto kuliko ile hewa kavu. Ndio unakuta kwamba wakati ule wa mwezi wa 6, wa 5 mpaka wa 7 hewa inakuwa ni kavu, kwa hiyo unakuta ubaridi. Lakini kwa sasa hivi tayari hewa ina maji maji, ni kwamba tu inasubiri ule mtawanyiko tu uwe mkubwa, mvua itakuwa ni nyingi, wala msiwe na wasiwasi wananchi.
Dalili hizi za kuwa na joto kali, kwamba kuna dalili za kwamba kutakuwa na mvua nyingi, labda kuna tahadhari zozote ambazo wananchi wanapaswa kuzichukua?
Tahadhari zinahitajika kwa sababu kuna watu ambao wanakaa mabondeni, lakini kuna watu pia ambao wamejenga katika mapito ya maji, na maji siku zote huwa hayasahau njia yake ya asili. Mvua inapokuwa kubwa tu lazima yatakuja, yatagonga hodi na yataingia ndani, yatapanga kwanza kwa muda kama karibu wiki 3 hivi. Baada ya kusha kupanga hapo ndio yatakuachia na wewe, lakini lazima yataingia ndani, yatapanga, halafu yake ndio yatakuachia na wewe kuendelea, kama umejenga kwenye mapito halisi ya maji yale ya asilia ya maji. Pia
Na hii hali ya joto ni nyuzi joto ngapi sasa hivi?
mpaka sasa hivi tunatofautiana. Kwa mfano kule Mbeya mjini kule tumefika 29, lakini hapa Songwe hapa kwa sababu kuko chini tumeshapima mpaka 32.5. Hii ni kwamba ni ile piki ya juu, mvua tayari imeshafika. Tujitayarishe na mvua, na miundombinu yetu ya miji kwa kweli tuiweke vizuri, miundombinu inaendelea. Kwa hiyo tufanye haraka haraka na kusafisha mazingira ili kwamba maji yasije yakaingia katika makazi yetu na kuleta athari.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.